Na wanasema vizuri sana. Mnanielewa? Sasa ndugu zangu, lazima tuzungumze tunafanya nini? Tunafanya nini? Hii habari ya polisi wanajiandaa na uchaguzi inanipa mimi wasiwasi sana. Inahitaji itupe wote wasiwasi. Na pendekezo langu kwenu ni kwamba lolote linalowezekana tubadilishe katiba na mfumo wa uchaguzi. Kama kuna mwenye akili anapaswa kujua polisi wakisema wanajiandaa na chaguzi zijazo, tusipobadilisha sheria zitakazohakikisha kwamba polisi analinda nje tu kama ilivyo kwenye nchi zingine, tusipofanya lolote linalowezekana kuhakikisha kwamba hawa walimu na watumishi wengine wa serikali hawasimamii uchaguzi tena kama ilivyo kwenye nchi zingine, kama ambavyo imependekezwa na wasimamizi wa uchaguzi wa kimataifa ambao wameangalia chaguzi zetu, tusipofanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunabadilisha katiba ili tuwe na tume huru ya uchaguzi, badala hii tume inayoweza kutangaza tu, haiwezi hata kuonyesha matokeo, tujue yatatokea ya 2020. Tusipotengeneza sheria na katiba inayokataza watu kupita bila kupingwa, mjue enguengua haitaisha. Kama hatuwezi kuwalazimisha, tumekwisha. Mnanipata? Sasa hilo ni jukumu la kwetu sisi wote. Tutengeneze vuguvugu la kitaifa nchi nzima kuhakikisha kwamba huyu mama haendi kwenye uchaguzi ujao bila na katiba hii hii. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Tukifikiria kwamba hii ni kazi ya Chadema peke yake, hatutaiweza peke yetu. Watakaolipa hiyo gharama sio Chadema peke yetu, watakaolipa hiyo gharama ni kila mmoja wetu. Wanaosaidia kuiba uchaguzi, wanaonyamaza au wanaopinga, tutaumia wote. Kwa hiyo ndugu zangu, wajibu wetu ni huo, tulazimishe mabadiliko. Tufanye nini? Tulazimishe mabadiliko. Hataki kubadilika kwa halali, kwa mazungumzo, tulazimishe mabadiliko. Tusipoweza kulazimisha mabadiliko, imekula kwetu. Na kulazimisha mabadiliko wala sio dhambi. Mabadiliko huwa yanalazimishwa. Kwa ndugu zangu,
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.